Je, umekuwa ukiteseka na tatizo la nguvu za kiume? Je, unashindwa kuhimili tendo kwa muda mrefu? Je, mjomba anapoteza nguvu wakati wa tendo? Usihuzunike, tiba imepatikana. Wasiliana nasi kwa namba 0786921998 ili upate virutubisho vya asili visivyo na kemikali ya aina yoyote ile kwa ajili ya kurudisha nguvu zako za kiume. Kuwa mwanaume imara, tumia dozi ya virutubisho vya asili.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Siku za hivi karibuni nilikuletea tukio la bibi harusi ambaye alikuwa akilia kwa sababu bwana harusi alikuwa amegaili kufunga ndoa na yeye. Kwa hiyo ndoa ilihairishwa. Sasa juhudi za kumtafuta yule bwana harusi ambaye ndiye muhusika ambaye amehairisha kufunga ndoa na yule dada, hatimaye juhudi zimezaa matunda. Leo nimefanikiwa kukutana na yule bwana harusi ambaye ndiye muhusika mkuu ambaye alivunja ndoa. Tuko naye hapa, tunataka tusikilize upande wake, atuambie ilikuweje na ni kwa nini alichukua uamuzi huo. Je, shida ilikuwa ni nini? Ingawa tulipata tetesi za kwamba shida ni kwamba bibi harusi alikuwa na mtoto na alimficha bwana harusi. Tuko naye hapa. Kaka, kwema?
Kwema, vipi hali?
Safi, habari yako?
Safi kabisa.
Mambo yanaenda?
Vizuri.
Wanataka kuone wewe kule.
Inshallah.
Sawa. Jitambulishe wa Tanzania waweze kufahamu.
Mimi naitwa Adamu Hussein. Yeah.
Sawa. Umri wako na ni mkazi wa wapi pia?
Mimi niseme ni mkazi wa Arusha. Yeah, kwa sababu Dar es Salaam nipo kwa muda mfupi, lakini makazi makubwa ni Arusha.
Sawa. Siku za hivi karibuni tulikutana na dada mmoja ambaye alikuwa analia, ni kwa sababu bwana harusi alivunja ndoa, aligairi kumuoa kwa sababu aligundua bibi harusi ana watoto kumbe na alifichwa. Tumeambiwa ni wewe. Je, ni wewe kweli? Nataka ututhibitishie.
Ya, mi bwana Adamu Hussein ndio mlengwa mwenyewe nilositisha zoezi la kuoa, na ilikuwa bado siku kadhaa, sababu leo kama Jumatano, ilikuwa Jumamosi tufunge ndoa. Nishakamilisha kila kitu, mahali nishapeleka, ilikuwa ni prosesi za kuoa. Lakini niliamua kugailisha kutokana yule mwanamke hakuwa mkweli. Ya binti Viki hakuwa mkweli, kwa sababu mimi nilikuwa namtaka mtu ambaye hana mtoto hata mmoja, nianze naye maisha. Na nikamwona yeye anafaa, kwa sababu mwanzo wa mahusiano mpaka uchumba mpaka kukaribia kuwa mume, nikajiamini kwamba nimepata. Lakini kila nikija hapa Dar es Salaam kuja kumuona muhusika, watu, bwana vipi bwana Adamu, vipi bwana yule, wananitumia jina la yule mtoto yule binti, sitaki kulitaja. Kwa hiyo mbona wananiita jina hili? Kwa hiyo nikafuatilia fuatilia, nikagundua kumbe yule binti ana watoto. Sio mtoto, ana watoto. Kwa kweli nilichoka. Nilichoka, ikabidi sasa nifanye maamuzi ili nisipoteze muda kubaki Dar es Salaam niendelee na shughuli zangu za utumishi. Nifanye maamuzi, nimpe salamu mshenga. Bwana akawaambie bwana Adamu amegoma kuoa. Na wanasema mwanaume akikataa kwamba haoi hawezi kurudishiwa mahali yake aliyotoa. Nimetoa kiasi cha pesa ni kikubwa. Ni kikubwa sana, lakini nikasema sawa, pesa inatafutwa, ila siwezi kumlea mtoto wa mwanaume mwenzangu. Kwa sababu wanasema wazazi hawaachani ila wanatengana. Na kama alinificha mimi kuniambia nina watoto, basi ndivyo alivyomficha yule mzazi mwenzie kwamba niko nyumbani, sijachumbiwa, sijaolewa na sina mpango huo. Si unanielewa? Nikaona sasa wazazi kama hawaachani wanatengana, mwisho wa siku nakuja kumuoa alafu anarudiana na yule mzazi mwenzie, mapenzi yanakuwa moto moto, kiunganishi kitakuwa ni mtoto. Nikaona hii kwangu mimi haifai, ndio maana nikagaili kuoa. Yeah.
Sawa. Umeniambia sababu ni kwa sababu mwanamke alikuwa na watoto wawili Nataka kujua shida ni kwa sababu mwanamke ana watoto wawili au shida ni kwa sababu hakukupa taarifa ya kwamba yeye ana watoto wawili?
Waga mwanaume anavotongoza anaanza kuuliza jina, unaitwa nani? Umeolewa? Hapana. Una mchumba? Hapana. Unaishi na nani? Naishi na familia. Umebahatika kuzaa nje? Hapana. Katika nafsi ya mwanaume anasema mimi nimepata. Anaanza kubadilishana namba za simu. Hayo yote tumeyafanya. Unaitwa fulani, umeolewa? Hapana. Unaishi wapi? Nyumbani. Unaishi na nani? Na wazazi vina hivi. Sawa. Nikafahamu kweli nimefika nyumbani, nikaona wazazi, nikatoa ile misingi inayotakiwa, kufuatilia taratibu za kidini, nimefuatilia taratibu za kidini, lakini kila nikija naitwa jina la mtoto wake,
Yaani baba fulani.
baba fulani. Baba fulani vipi tena? Labda alikuwa kanifananisha huyo na bullshit. Nampigia simu, nipo. Sawa, karibu, nakuja. Naenda nafanya majukumu yangu. Sasa nikaambiwa bwana, yule binti mtoto wake yule pale. Mtoto wake yule pale. Tena na watoto wawili. Sasa hayo nimeyapata pembeni, ana watoto wawili. Je, mwenyewe kanificha, anaweza kaa na zaidi ya wawili. Kwa hiyo nikaona nisijitafutie matatizo, kwa sababu nitakuwa tena na watoto wawili, mimi watatu na yeye wanne. Baada ya kununua nusu unga, nitanunua kilo nzima. Haijalishi umri kwamba hali robo hali nusu, hapana. Mimi nimejijengea katika maisha yangu, nioe mtu ambaye hana mtoto. Haya mambo ya nani achana nayo, ambaye hana mtoto mimi ndo nianze kumzalisha. Lakini nakuja kuambiwa eti ana watoto. Mbona kuniambia mwanzo wakati sijafuata prosesi za kuposa? Kwa hiyo sio mkweli. Nikasema kwa sababu yeye sio mkweli, kanifanyia unyama na mimi kule sifiki. Salamu nampa mshenga, kawaambie Adamu Hussein amegoma kuoa. Na hiyo ndo sababu umenitafuta mimi, umenipata hapa nilipo. Na muda sio mrefu mimi nitarudi zangu mkoani kuendelea na swala langu la utumishi.
Wanasema mwanaume mwenye mapenzi ya kweli asingesubutu kuhairisha ndoa kwa sababu tu eti mwanamke ana mtoto. Kwa hiyo niliongea na upande wa mwanamke, wanadai pengine haukuwa na mapenzi ya dhati na mtoto wao, na ndio maana imekuwa ni rahisi kuhairisha ndoa.
Kwani penzi la dhati lipoje?
Kwa mfano watoto ungechukulia kawaida tu, kwa sababu hao watoto wapo kwa bibi yao, hawataishi kwako.
Kila mtu anaishi kifomula ya maisha yake mwenyewe. Penzi la dhati ninalo kwake. Sawa, alivyoniambia sina mtoto, ndio penzi la dhati likawa liko pale. Kwa sababu nimesema nimempata mtu ambaye hana mtoto. Katika misingi yangu nimejipangia kwamba mimi nahitaji kuwa na mtu ambaye hana mtoto. Sasa ukiniambia tena nina mtoto, ina maana tayari ushaingiza kiza. Sijui umenielewa bwana mtangazaji?
Mapenzi yanakuwa.
Penzi linakufa sio kwake tu, mpaka kwa watoto. Kwa sababu kuna misemo inasema huwezi kuanza moja bila tatu bila, hapana. Moja kama moja ndio izalishe sifuri au namba mbele. Hizo ndio nilivyojijengea mimi peke yangu. Sijui kwa wengine, lakini mimi nataka binti ambaye hana mtoto. Sasa hapana, imenikezwa, imenikela, imenikwaza.
Pengine mfano labda ungekubali kumuoa huyo mwanamke licha ya kwamba yeye ana watoto wawili. Shida kubwa ingekuwa wapi?
Shida kubwa ningezulumu nafsi yangu. Nafsi ni kichaka. Nimeiambia nafsi yangu mimi katika maisha yangu nikipata binti ambaye hana mtoto nitaenjoy na nitafurahi. Lakini ningeoa wakati ana mtoto, nafsi yangu ningeizulumu. Yeah.
Sawa. Nyinyi upande wenu mmetumia gharama nyingi sana kwa ajili ya kuandaa hii harusi, lakini pia na upande wa mwanamke umetumia gharama nyingi, shela ilikuwa ishanunuliwa, mambo maandalizi ni mengi. Sasa wewe umehairisha kuoa dakika za mwisho, pengine auhofi hasara ambayo umeitengeneza kwenu, lakini na kwa upande wa mwanamke?
Waswahili wanasema hasara roho, pesa zinakuwa ni makaratasi tu. Kwa hiyo nimeokoa mimi mwenyewe. Inaweza ningemchukua akiwa na watoto, bado nafsi yangu ingeumia kutokana angekuwa napokea simu za wale baba za wale watoto, bwana njoo tukutane. Yaani mapenzi yangezidi kwa wazazi wake. Kwa hiyo nikaona Hapana. Haya mambo ni yaache, kwa sababu hata wazee wanakwambia wazazi hawaachani, wanatengana. Bwana, anza maisha yako. Na ningemchukua angeanza kupendeza kama alivyo, baadaye lazima wangepiga simu. Vipi, upo wapi bwana? Ah, mimi niko Arusha. Ah, sasa mtoto anaendeleaje? Nataka kuja kumuona mtoto. Haizi kuja nyumbani kwangu, ataogopa kumleta. Ukikutana huko wanakojua. Sasa mimi siwezi kumchukua mwanamke mwenye mtoto.
Na mmekuwa kwenye mahusiano kwa muda gani?
Ni mwaka mmoja kama na miezi 4. Ya.
Sawa. Kipindi chote cha mahusiano amekuwa ni mwanamke wa namna gani kwako? Wa aina gani?
Alikuwa ni mwanamke mnyenyekevu sana kwa mume wake. Alikuwa ni mwanamke mtiifu sana kwa mume wake.
Ambaye ni wewe.
Ya, mimi ni mume, ilikuwa ni bado siku chache. Kwa hiyo hakuonyesha makucha yoyote. Wala alikuwa hapigiwi simu kwamba mtoto anaumwa wala nini. Sasa najiuliza, kwa nini alinificha? Ni bora pale mwanzo wa kubadilishana namba ya simu angeniambia, bwana, mimi mazingira yangu na watoto. Kwa hiyo kama utanipenda nipende na watoto wangu. Lakini yeye aliamua, bwana, mimi niko peke yangu, naishi na wazazi wangu, nipo nyumbani, sina majukumu yoyote. Na kweli tukikaa sehemu anakaa anamaliza muda wake kabisa wa kutosha. Mpaka nafikia sasa kufuata process na kutoa kiasi cha pesa. Naona tusiongelee sana. Ya, kikubwa ni kwamba mimi nimesitisha kuoa. Siwezi kuoa binti mwenye watoto. Hiyo ndo nafsi yangu ilivyoipangia mimi kama mimi.
Kwa hiyo umesitisha kuoa kwa sababu?
Ana watoto. Angekuwa hana watoto, sawa, ningeoa.
Sawa. Pengine ulitoa mali kiasi gani kwenye mchakato wa kuoa
Pesa ni nyingi. Pesa ni nyingi kwa sababu mahali nafikiri nilimkabidhi 1,200,000.
uliotoa nyumbani kwao?
Ya, 1,200,000. Tukiacha hizo bajeti nyingine, sijui anataka hiki, sijui anataka hiki, hizo zote nimetoa, nimemaliza. Lakini mahali ni 1,200,000. Ya.
Una mpango wa kutaka mali yako irejeshwe?
Hapana. Nikisema nimtume mshenga aende, bado ana hasira. Ila kama mshenga atafuatilia, sawa, lakini wanasema mwanaume akikataa mahali azirudi. Sasa hapa katikati ndo sijajua, labda unipe muda mfupi nijue mahali zangu zirudi au nipotezee kabisa. Kwa sababu bado akili haijakaa sawa, nimepoteza muda na gharama, sijakaa sawa.
Lakini unatamani mali zako zirudi.
Hapo nitashindwa kusema kwa sababu zikirudi sawa, zisiporudi sawa. Yeah.
Sawa. Ndugu jamaa na marafiki ambao wewe uliwaalika kwenye harusi yako, sasa baada ya kuahirisha, ni kipi ambacho unawaambia?
Mimi ninachoambia, nimejaribu kuwatumia meseji 2-3 hapa wadau na waliotoa michango yao pia ya kunisapoti kwamba nimeahirisha. Kwa nini? Ile nafsi yangu nilichoinuia au nilichoiambia haikuwa vile nilivyotaka. Kwa nini umeamua kuchukua maamuzi mazito wakati ushakamilisha kila kitu? Hiyo haijalishi. Pesa inatafutwa. Hicho ndo nilichojibu, pesa inatafutwa, lakini la msingi bwana harusi mimi nimegoma kuoa binti mwenye watoto. Yeah.
Sawa. Ukiombwa msamaha usamehe na maisha yaendelee, utakubali?
Maisha yaendelee kwa binti yule. Maisha yaendelee kwa yeye mwenyewe na mimi niendelee na maisha yangu kama mimi. Ya, kwa sababu sijui hali yake alipo huko na yeye hajui hali yangu nilipo mimi. Kila mtu ana maumivu yake moyoni. Mimi nina maumivu ameniongopea na yeye ana maumivu ameachwa na mume. Kwa hiyo kila mtu ana maumivu yake. Kwa sasa tuache habari hizo kwanza. Yeah.
Sawa. Familia yako imekusapoti kwenye hili?
Familia yangu wananiambia kwa nini umechukua maamuzi hayo? Nikawaambia mimi niliweka nadhiri kwamba siwezi kuoa binti mwenye watoto au mwenye mtoto. Kwa hiyo akasema basi kila mtu na maisha yake. Kwa hiyo wameishia kuongea hivyo, kila mtu na maisha yake. Kwa Kwa mimi najipangia maisha yangu na wanajipangia maisha yao, kwa sababu kodi nalipa mimi, najilisha mwenyewe, najivisha mwenyewe. Yeah.
Sawa, shukrani sana.
Asante.